Naam, tunaanza movie yetu na huyu jamaa aitwaye Lotana. Anaota kikimbizwa na watu ambao wameagizwa na jamaa aitwaye Ogalinus. Ila kama unavyoona hata huku kitandani bado anakimbia. Jamaa lile naye ni rafiki yake kipenzi aitwaye David. Lotana bwana yupo kwenye ndoto, ila hata huku nyumbani alipo kitandani matukio anafanya vile vile. Rafiki yake David anakurupushwa na buti la mshikaji. Akawa anamshangaa huyu vipi? Lotana huku kwenye ndoto anaona amekamatwa. Ogalinus anamwambia alipe pesa yangu, la sivyo nitaruhusu hao vijana wangu wakucharaze. Lotana akawa analalamika kwamba hana pesa. Zile njemba zilivyotaka kuanza kumchapa, jamaa alishtuka usingizini huku akipiga kelele. David naye alishtuka, akamuuliza kuna nini? Jamaa alipotaka kuanza kumsimulia, mlango ukawa unagongwa. David akauliza atakuwa ni nani huyo? Waliposikiza vizuri, kumbe ni sauti ya Ogalenos bwana. I say, wote walihamaki. Lotana akiuliza, huyu mzee amejuaje nyumbani kwangu? David naye akimshangaa akimuuliza imekuwaje akampa anwani yake? Mshikaji alimwambia kwamba alimpa anwani ambayo sio ya kweli. Ogalenos yeye anaendelea kugonga kwa fujo, akiomba afungue haraka iwezekanavyo. Lotana alipotaka kwenda kufungua, rafiki yake David alimkataza, akamwambia watulie kwanza, waangalie wafanyeje. David alipata wazo, akamwambia akimbilie kujificha chooni. Mshikaji akawa ana sita sita. Alichukua simu yake kitandani na kuingia chooni mara moja. Kabla ya kufungua mlango, David alisimama kwanza, akajituliza huku akivuta pumzi. Alifungua mlango na kutoka kama aliyechoka. Ogalenos akaanza kulalamika, yuko wapi Lotana? Anadhani naweza kula pesa yangu eh? David kwa unyonge alianza kuongea akisema kwamba Lotana amefariki. Ogalenos akawa haelewi na kuuliza imekuwaje? David alimwambia kwamba mshikaji alicollapse, alipompeleka hospitalini akafariki. Alipigiwa simu asubuhi na kwenda kumuona. Alipofika hospitalini aliambiwa mshikaji ameshakufa, amepelekwa mochwari kuona maiti yake. Aisee, David aliigiza kiasi kwamba Ogalenos mwenyewe aliamini kwamba mshikaji tayari ni marehemu. Hii movie inaitwa Love in GBas GBos, inapatikana kwenye YouTube channel ya Tana Adelana TV. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikukumbushe kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Unayemtega sikio ni mimi Elia Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Twende kazi. Tunakuja upande wa huyu mdada aitwaye Manalia, anafanya kazi ya kujiuza. Mama yake anaingia anamkuta binti yake anajipodoa, akamwangalia kwa dharau maana apenda anachokifanya. Manalia akawa anauliza, mama kuna nini? Mbona ongee chochote? Mama yake alizidi kumwangalia kwa kebehi, akajisonya na kutoka zake nje. Akiwa bado anajipodoa, simu yake ikaita. Rafiki yake Treasure akapiga simu, anaulizia ikiwa amemaliza kujipodoa, maana inabidi wawahi haraka. Manali alimjuza kwamba yupo tayari kumaliza. Treasure akamwambia inabidi avae vizuri, maana anakompeleka majamaa ana pesa kinoma noma. Manali alimwambia asijali, amevaa na amependeza, na pia anajua kwamba anamkubali, ndio maana akamchagua. Na akumbuke show yake si ya kitoto, anahakikisha mteja hamwagi wazungu na Wachina, bali anamwaga ubongo. Aliendelea kujisifia akimwambia hebu taja jina langu, ndio maana wananiita Manalia. Manalia. Waliagana, Manalia akaendelea kujipodoa. Mamake kaingia taratibu, akafuta upande mmoja wa makeup. Manalia alinuka kwa hasira na kumuuliza mama yake kwa nini anamfanyia vile. Walianza kugombana, mama yake akimwambia kwamba hataki aendelee kufanya kazi ya kujiuza. Manali alimwambia mama yake kwamba anataka akae atengeneze makeup yake tena kisha aondoke na hataki usumbufu. Mama yake akamwambia tutaona. Alisogea pembeni na kukaa huku akimsubiria. Upande wa Lotana na rafiki yake David, tunaona amekaa huku David akimhadisia kila kitu kilivyotokea. Ila Lotana aliposikia habari ya kifo, aisee alihamaki sana. Huku David akiendelea kumsimulia jinsi alivyomwambia Ogalenos kwamba amepelekwa hadi mochwari kuonyeshwa maiti yake. Lotana alianza kulalamika akisema, katika uongo wote wa dunia hii umeona unizingishie kifo kweli? David alimuuliza alitaka afanye nini, kwani asingetokea mwenyewe? Lotana aliendelea kulalamika akisema licha ya kumsaidia, ila kumtangazia kifo sio kitu kizuri. David yeye anadai kwamba amemsaidia kama ndugu yake, hivyo aache kumlalamikia. Ila Lotana bado analalamika akisema hata kama umenikosea sana na usirudie tena katika maisha yako. David akamwambia basi tulia bwana, aishe. Sawa, tulia. Lotana aliendelea kusema hapana bwana, wewe umenikosea. Hivi mimi nikikufanyia wewe hivyo wewe utafurahi? Una kichaa? Jaribu uone. Waliachana ile mada wakaanza kuongelea mambo ya mikeka. Hawa washikaji wanabeti kinoma noma. Ila Lotana yeye anataka watoe pesa. David akamwambia wewe siku zote uko hivyo. Yaani ukiona kapesa kidogo unataka kutoa. Acha tuwekeze humo humo, tutapata pesa kibao. David aliendelea kumwomba rafiki yake Lotana awe na uvumilivu, akidai ana imani ya kwamba baada ya weekend watapata matokeo mazuri. Upande wa kina Manalia tunamwona rafiki yake Treasure ameshafika. Anamwambia hivi una uhakika kwamba tutaondoka? Maana sioni kama mama yake atakuruhusu. Mama yake naye anasema kama wewe ni mjanja, maliza hapo na upite hapa, tutaona. Labda uniue, la sivyo utoke humu ndani. Manalia anamwambia mama yake kwamba ni mtu mzima, hatakiwi kupangiwa maisha. Mama akamwambia wewe ni mtu mzima, watu wazima wapo kwa ume zao. Na wewe je? Si kama wewe? Sijui wanakuita Treasure. Mwenyezi Mungu anakuona wewe. Unachukua mtoto wangu unampeleka kufanya ukahaba eh? Na leo nishawaambia hamtoki humu ndani, labda mniue. Kumfuata Mwenyezi Mungu hamtaki, umaraya tu. Alipotaja Mwenyezi Mungu, Manali alimgeukia akamuuliza, hivi niambie, babanga alipofariki kwa ajali, huyo Mungu wako alikuwa wapi? Niambie, Mungu wako alikuwa wapi? Kipindi baba anafariki ndugu zake wanakuja wanachukua mali zote, eti wewe hujazaa mtoto wa kiume. Niambie, au Mungu wako anakaa kwenye vitabu vya dini tu eh? Walipotaka kutoka, yule mama akasimama eti anamzuia. Manali alimsukumia mama yake kwenye kiti, akamuita rafiki yake Treasure wakaondoka. Wakiwa njiani, Manali aliendelea kulalamika akisema kwani atatupa pesa ambayo tunatakiwa kuipata eh? Mimi ndio nalipia hela ya nyumba, nalipia vyakula, nalipia umeme, nalipia kila kitu. Yeye ni yeye na Mungu wake. Asubuhi maombi, mchana maombi, usiku maombi. Mama aina gani? Nimebeba hata ujauzito hakuwahi hata kujua. Eh? Rafiki yake Treasure akaanza kumuuliza, kwani ilikuwaje? Hiyo mimba uliizaa? Manali alijibu kwamba mimba aliizaa ila hata mama yake hakuwahi kujua. Treasure akamuuliza, kwa hiyo una mtoto? Eh? Ndiyo nina mtoto lakini hata sijui yuko wapi. Sijui chochote kuhusu yeye, sijui kama mzima au tayari ameshakufa. Treasure aliendelea kushangaa akisema kwamba hakuwahi hata kujua. Manali aliendelea kumwambia kwamba amekuwa muuni kutokana na maisha magumu, afu mama yake asiendelee kumpanda kichwani. Rafiki yake akawa anamtuliza. Upande wa Lotana tunamwona ameenda kununua kitu dukani. Kitu ambacho hakijui ni kwamba zile njemba bado zinaendelea kumsaka. Ghafla zikawa zimemuona. Mshikaji alipoziona akaanza kukimbia. Hizo zikamfuata kwa nyuma. Huku nyumbani Dave naye yupo bize anaangalia mechi. Si unajua ana mikeka? Kwa bahati nasibu bwana, mkeka uko umetiki. Mshikaji alishangilia kinoma noma. Alichukua simu na kumpigia Lotana. Kitu ambacho hakijui ni kwamba jamaa alipo yuko anapigwa kipigo cha mbwa koko. Dave anaendelea kulalamika akisema pokea simu, pokea simu. Ghafla mlango ukawa umegongwa. Alipokwenda kufungua, kumbe alikuwa ni jamaa aliyekuja kumwambia kwamba Lotana yuko anapigwa. Dave akatoka mbio. Zile njeba zimempeleka Lotana hadi kwa Ogalenos. Ogalenos anamwambia mimi nilikwambia, ulijiona mjanja eh? Pesa yangu lazima utailipa. Ghafla Dave akawa ametokea, akawakataza wasiendelee kumpiga. Lotana amekalishwa kwa chini, anamwambia Dave, nisaidie ndugu yangu. Dave akamuuliza Ogalenos, unamdai ngapi? Lotana akajibu kwamba anamdai 400,000. Akasema lakini nitakupa 1,000,000 na wewe nitakupa 500,000, wewe pia 500,000. Mwachie sasa. Lotana aliponyanyuka, Dave akaanza kumsimulia. Moja ya zile njemba ikataka kuanza kuhoji kwa nini aliwadanganya amekufa. Akasema wewe achana mimi bwana, nilikwambia vile ili niponye rafiki yangu. Dave alipomuonyesha pesa Lotana alipagawa. Akamwambia kila mmoja wao ameshinda milioni 300 na uchafu juu. Baada ya kukumbatiana huku akisherehekea, Lotana jeuri kamtembelea. Si unajua mtu mwenye pesa. Akamwambia mmoja wa wale majamaa, akamwambia wewe nitakupa 1,000,000. Afu wewe mwingine wewe umenipiga sana, umeniumiza. Angalia sura yangu. Kwa nini unampiga mtu namna hiyo wewe? Nitakupa 1,000,000 na wewe. Akamsogelea yule mzee na kumwambia, Ogalenos, nitakupa 2,000,000 ila ukubali kwanza nikuzabe kibao. Mzee ni chapombe muda wote amelewa, hakusita akatenga shavu. Lotana alimzaba kibao kidogo, mzee aanguke chini. Washikaji wakaondoka zao. Walipofika nyumbani waliendelea kushangilia. Lotana akisema, hivi sasa nitakuwa natembeza Benz. Simu nitamiliki iPhone tu. Mshikaji hakuishia pale, akaendelea akisema kwamba ataanza kuchukua malaya. Wale malaya wazuri wazuri wale wenye bei, yeye ndo atakuwa anadili nao. Dave alimkatisha na kusema, hivi una akili gani? Sijakusikia ukisema biashara. Ukisema wapi tutawekeza pesa, unaanza kuongelea malaya kweli? Lotana alimwambia rafiki yake Dave asimsumbue. Pesa ikija inakuja na mambo mapya. Likaanza kumuonyesha jinsi gani itakuwa linapiga nyashi. Dave alicheka sana isee, huku likiendelea kusema nitatembeza lungu. Ah, we acha. Baada ya siku tunaona maisha yameshabadilika, wameshanunua jumba la kifahari. Ila muda wote akiwa anaongea, Lotana yeye anazidi kutaja wanawake. Hadi Dave anasema kila kitu lazima uhusishe wanawake. We vipi bwana? Lotana yeye anadai kwamba akiwa na pesa afu akose wanawake, maisha hawezi kunoga. Lijamaa linaanza kumuonyesha jinsi gani itawainamisha pale sebuleni. Aisee, hatari. Hata muda wa kula, Lotana anaendelea kuongelea wanawake. Hadi rafiki yake Dave anamshangaa. Hii ndio ile wanaita pata pesa tukujue tabia. Ujue kuna watu unaweza ukaishi nao ukaona ni waungwana sana. Siku wakipata pesa watakushangaza aisee. Hata wakiwa anacheza, yeye cheza yake ni ya kiuni. Unaweza ukaona kabisa huyu jamaa anachokifikiria ni ngono tu. Wanakunywa mvinyo huku akicheza, ila mshikaji bado pigo zake zile zile. Yeye ni mtu wa kuinamisha na kuingiza. Lotana hakutaka kupoa solo, akawaita machanguo wawili wa kuseti mood. Baada ya kumshikashika kila kona ya mwili wake huku akimsababishia msisimko wa ajabu, walimwacha pale kwenye kiti wakasimama na kuanza kucheza huku akikatisha mauno. Mshikaji anazidi kupagawa, basi akajiunga nao. Alipotazama saa akaona masaa yameyoyoma, kabidi waite chumbani. Baada ya siku tunamwona Lotana yuko busy na simu. Dave akamuita, akamwambia wewe vipi bana, mimi nataka kuongea na wewe, mbona unajifanya upo busy sana? Lotana akamwambia sawa, ongea na kusikiliza. Hivi Lotana wewe hujachoka? Siku tano mfululizo wewe ni kuingiza wanawake tu, mara warefu, wafupi, wembamba, wanene, weupe, weusi. Ndugu yangu. Lotana yeye alichomwambia ni kwamba bado amemkasirikia. Alimwambia kwamba kuna namba ya mwanamke atampa ila bado hajampa. Kwa nini hataki kumpa hiyo namba? Dave akamuuliza, Hao wanawake wote umekuwa ukiingiza, kwani unafanya nao nini? Lotana alimwambia kwamba hawajui kitu, anamtaka huyo ambaye anamkubali, labda yeye ndo ataweza kumtuliza, wengine hawajui kuchezea maiki yake. Devi aligoma akasema kwamba hawezi kumpa namba. Devi akalalamika akisema kwamba mshikaji hataki awe na furaha. Jamaa akamwambia mimi nataka uwe na furaha, ila anachokifanya hapa ni kukulinda. Lotana bado aliendelea kulalamika akiomba kwa kusisitiza apewe hiyo namba. Devi alimwambia kwamba siku akifilisika asimfuate eti amkope pesa, atakuwa anamchaji pesa ya juu. Lotana alimwahidi kwamba baada ya huyo mwanamke hata lala na wanawake wengine, itabidi atulie focus na biashara. Dave alipomaliza kumpa namba, mshikaji hakutaka hata kukawia, kachukua simu na kumpigia. Dave alimwambia kwamba demu huyo anaitwa Treasure na ana imani atamtuliza. Treasure alipokea simu, akauliza nani? Jamaa likamuuliza wewe unaitwa Treasure? Ndiyo, wewe umejuaje jina langu? Achana hayo mambo bwana. Mimi nimesikia wewe unajua mambo, eti unajua kucheza na Mike vizuri. Treasure alimwambia kwamba hajapotea njia na anajua kucheza na Mike vizuri sana, akisema kwa ufundi wake hata kina Tiwa Savage hawasogei. Baada ya kusikia vile, Lotana kapagawa na kumtaka mfate mara moja. Treasure akasema wewe bwana, hatuendi haraka hivyo, kwanza tujaongelea hata bei. Mshikaji alicheka akamwambia hajui anaongea na nani, ndio maana anaongea mambo ya pesa. Lotana alimuomba akaunti namba yake ili amwekee 500,000. Treasure alihamaki sana, akaanza kucheza kwa furaha huku akituma akaunti namba faster. Dave aliendelea kumshauri Lotana atumie pesa vizuri, maana kama huyo mwanamke amempa pesa nyingi, ila Lotana akawa hamuelewi. Tunaona yule mwanamke ameshafika kwa Lotana. Lotana anamuuliza ikiwa anajua kazi vizuri, asiwe anasifiwa tu. Mwanamke akasema mimi najua kazi, yaani nitacheza na maiki yako, nitakuimbia nyimbo zote mpaka mwenyewe utapagawa. Lotana akisikia hivyo ndo anazidi kupagawa kabisa. Ila ghafla simu ya Treasure ikaita. Jamaa akaanza kulalamika, unapokeaje simu ukiwa hapa? Treasure alimwambia kwamba ni simu ya kaka yake, hivyo inabidi apokee. Lotana akasema sawa, fanya haraka. Alipopokea ile simu alipata taarifa ambayo kwamba kaka yake amepata ajali. Kutokana na alivyoshtuka, Lotana akamuuliza kuna nini? Akamueleza. Aisee, jamaa alijisikia vibaya sana. Akasema sasa mimi itakuwaje? Yule mwanamke akasema ngoja, acha niondoke nitarudi. Akasema hapana bwana, angalau nipe mtu ambaye anaweza kunituliza hivi sasa, ili wewe ukimaliza mambo yako ndo uje. Treasure akasema kwamba itabidi ampigie rafiki yake. Lotana alimuuliza ikiwa anajua kazi. Binti ikabidi azuie kwamba yule mwanamke ndo alimfundisha kazi yeye. Baada ya Lotana kupewa namba, hakutaka kusubiria, akavuta waya. Tunaona Monali yupo ndani ya gari, simu ikaita akapokea. Alipoongea na jamaa kidogo, akamwambia asubiri kwanza. Akakata simu na kumpigia rafiki yake Treasure. Treasure alimweleza habari ya kaka yake, akashtuka na kumpa pole. Akamwambia kwamba kuna jamaa inabidi aende akamhudumie. Manali akamjuza kwamba jamaa alikuwa ashampigia simu tayari. Basi walipokata simu akampigia Lotana, akamwambia kwamba Treasure ameshamwambia kila kitu, hivyo amtumie anwani yake amfuate mara moja. Tunamwona Manali ameshafika. Jamaa akamwambia taja akaunti namba yako nikupe pesa kwanza. Manali akasema utanipa kwanza kiasi gani? Hebu niambie. Lotana alipomwambia kwamba anataka mtumie milioni 1, Monali akasema hapana, milioni 1 ni pesa ndogo sana. Mshikaji akamwambia haya, takutumia milioni 1,500,000. Alitaja namba, Lotana akiwa anamtumia pesa, Dave alianza kulalamika, akimwambia kwamba yupo anatumia pesa vibaya. Lotana hata hajali, alimwambia kwamba ni pesa ndogo sana ambayo haiwezi kumzuia kuenjoy maisha. Tayari tunamuona Lotana na Manalia huku akiwa anavunja amri ya 6. Mshikaji na kaba sio kidogo. Alipomaliza kumwaga wazungu wakiwa wametulia kidogo, simu yake ikawa imeita. Kumbe mama yake bwana alikuwa amempigia. Mshikaji alipokea na kuanza kuongea na mama yake. Bahati mbaya bwana Manali akawa amekohoa. Mama yake akasema okay, nasikia umelala na mtu eh? Nani huyo? Nipe niongee naye. Ilibidi mshikaji akubali kwamba Manali ni mpenzi wake. Akampa simu Manali akaanza kuongea na mama yake. Baada ya kuongea kidogo, mama Lotana alianza kumbariki Monali. Monali naye akisema amen. Mama Lotana anaendelea kutoa baraka huku Monali naye akiitikia amen. Lotana alikeraika akamnyang'anya ile simu. Akamwambia mama yake kwamba atampigia baadaye, awache kwanza waongee. Asubuhi na mapema tunamwona Manali ana viatu mkononi huku akiwa anatembea kwa kunyata. Bahati nzuri Dave akawa ametokea. Akamuuliza mbona unatembea na viatu mkononi alafu unatembea kwa kunyata, kuna usalama kweli? Manali alianza kuzua kwamba kila kitu kipo sawa. Mshikaji akamwambia vaa viatu kwanza alafu tembee vizuri. Manali akavaa viatu. Alipomaliza kuvivaa, mshikaji naye akawa kama anamtaka. Wakiwa bado wanaongea, Lotana alishuka akisema mkamate huyo. Dave akawa amemkamata. Lotana alikuwa tayari na rekodi akisema kwamba yule mwanamke amemwibia simu. Manali alianza kukanusha akisema kwamba hajachukua kitu chochote. Walipomsearch na kuikuta ile simu, Lotana alianza kumtukana akimwambia ni malaya mchafu asiyejielewa. Devi naye akisema kwamba hana shukrani, mtu apewe milioni 1.5 aibe tena. Manali hata hakuonekana kujuta akiwaambia kwamba yeye ni malaya, kwa hiyo alitegemea nini? Alipotaka kuondoka, Lotana alimwambia hawezi kwenda kabla ya kurudisha pesa yake. Manali alikataa akisema wewe umenichakaza huku usiku kucha, unataka nirudishe pesa? Lotana alimwambia kwamba atampiga ikiwa hatarudisha pesa yake.
Manali alisema, wewe ulivyonigeuza geuza, ukanibinua binua, nikaimbia microphone yako usiku kucha, unadhani naweza nikarudisha pesa kweli? Alipotaka kuondoka Dave akamzuia. Lotana akamwambia kwamba akiendelea kuwasumbua atachukua ile video aiposti mtandaoni. Manali aliendelea kusema kwamba amefanya kazi usiku kucha, hivyo anastahili ile pesa. Lotana alisema kwamba wote wamefanya kazi na wote wameenjoy. Manali alianza kusema kwamba yeye hajafika kileleni. Lotana akisema kwamba amefika na amefika hata kabla yake yeye. Manali akasema, wewe unajuaje kama nimefika? Umefika bwana, wewe ile muda ulikuwa unatetemeka kama aliyepigwa na shoti, wewe ulikuwa unatetemeka nini? Baada ya Manali kuona kwamba hana ujanja, ilibidi arudishe pesa ya watu. Ila baada ya kutuma ile pesa alimlani mshikaji. Akasema hicho kitu nilichokitumia kunifanya usiku kucha kitasimama na hakitaanguka hata ufanye nini, mpaka uje nyumbani kuniomba msamaha. Na kikianguka hakitasimama tena mpaka unipate mimi. Aliondoka huku akiendelea kutupiana maneno na Rotana. Dave alimwambia Rotana kwamba kitu alichokifanya ni kibaya sana. Hakutakiwa kumnyang'anya pesa yote, ilitakiwa mwachie hata pesa kidogo. Baada ya siku mbili bwana, Rotana anaamka mzee Paulo akiwa amesimama. Ila hii ni kawaida kwa kila mwanaume alijali, hivyo hakutilia mashaka. Dave alipomwona akamuuliza, inakuwaje? Mbona mzee Paulo yuko hivyo? Rotana alimwambia kwamba hata yeye hajui, toka amke hali iko vile vile. Walibaki wakiwa wameshangaa, ila Rotana akasema kwamba anahisi maumivu. Akasema kwamba inabidi aende kunywa maji, ana imani mzee Paulo atatulia. Alijaribu kunywa maji ila mzee Paulo hakutulia, akaanza kuhisi maumivu zaidi. Dave aliposhauri ampeleke hospitalini, jamaa alikataa akidai kwamba huko atamrekodi amposti mitandaoni na yeye hataki hizo mambo. Wakiwa bado wanaongea huku akiulizana itakuwa ni nini au kutakuwa na mwanamke aliyelala naye akamchezea. Basi waliyakumbuka maneno aliyotamka Manalia, wakajua atakuwa ni yeye. Washikaji wameshafika kwa kina Ronali. Rotana yeye amejilaza huku akiugulia maumivu. Ila Dave amekasirika sana akimwambia Manali amtoe hivyo vita alivyomwekea rafiki yake. Manali alipoanza kuongea mambo ya kijinga, Dave akataka kumtandika. Treasure akaingia katikati. Manali anaendelea kuongea akisema kwamba itapasuka, alijifanya mjanja. Dave akamwambia Rotana, hebu tuwapeleke polisi hao. Rotana akubaliana na wazo la kwenda kituo cha polisi, akisema watakachokifanya ni kumrekodi tu. Huku Manali na Treasure wao wanaendelea kucheka, wakisema wakienda polisi watasema nini? Watatoa maelezo ya kwamba baada ya kulala na malaya nikagoma kumlipa, mzee Paulo kanyanyuka. Wakiwa wanaendelea kucheka, Rotana aliwaomba akiwasihi waweze kumsaidia. Anajisikia maumivu, yupo tayari kulipa pesa yote ambao wanataka ili mradi tu amsaidie. Manali na Treasure walitoka nje wakidai kwamba wanaenda kuongea njia ya kumsaidia. Walipofika nje, Treasure akamuuliza Manalia, wewe umefanya nini kijana wa watu? Akasema bwana, kile kipindi aliniambia nimrudishe pesa, nikawa nimekasirika. Aisee, niliongea maneno mabaya, nikwambia itasimama lakini haitaanguka, na ikianguka haitasimama tena mpaka unitafute mimi. Treasure yeye hana hata huruma, alimwambia Manali ya kuwa ile ni fursa ya wao kutengeneza pesa. Manali alimuuliza kwa mshangao, unamaanisha nini? Kwani wewe hujasikia alivyosema kwamba atalipa kiasi chochote eh? Manali aliendelea kumkumbusha kwamba hata wao hawana dawa. Treasure yeye hajali, alisema watajijua wenyewe, sisi tutengeneze mkwanja tu. Walipofika ndani walimwambia kwamba anahitajika kutoa milioni 2.5. Rotana akiwa bado anashangaa akiuliza, Devi yeye anaongea kwa hasira. Rotana akamwambia tulia kwanza, tulia. Rotana alikubali kulipa ile pesa. Wakampa account number, akaweka hela. Pesa ilivyoingia wakawa wametoka tena kwenda kufanya mkutano. Walipofika nje walichokiongelea ni namna ya kuendelea kupata hela zaidi. Ila Manali akawa anamwambia tutafanyaje na sisi hatuna uwezo wa kumtibu? Treasure yeye anaonekana kutokujali, anachokitaka ni pesa tu. Waliporudi ndani walimwambia kwamba hawawezi kumsaidia. Wakamwahidi kwamba kuna mtu ambaye anaweza kasaidia tatizo lake, ila huyo mtu anahitaji ng'ombe mbili. Alipouliza kiasi cha pesa ambacho kinahitajika, Manali akasema milioni 1. Treasure akasema hapana bwana, ni milioni 1,700,000. Wale ng'ombe weupe. Devi alikasirika akasema siwezi kuendelea kukaa hapa nikiona unapoteza pesa namna hiyo. Mimi naondoka zangu, ukimalizana nao utanipigia. Baada ya jamaa kuwatumia pesa tena, wakataka kutoka nje na kwenda kuongea. Ghafla mama yake akawa anaingia. Mshikaji aliposikia mamake akaanza kuficha ficha. Huyu naye anaisalimia akinipa mgongo ni nani? Hebu geuka nikuone. Manalia, umefanya umalaya kote huko nje hujatosheka. Umeamua ulete ndani. Kweli? Mama Manalia alimwambia kwamba ataenda kulala kwa mama Kelechi, ila kesho asubuhi akirudi na kumkuta atajua yeye ni nani. David akiwa njiani anaelekea nyumbani alipata wazo la daktari ambaye anafahamiana naye. Alipojaribu kupiga simu, simu yake haipatikani. Ilibidi apige simu kazini, akaambiwa kwamba jamaa yupo chumba cha operesheni. Aliacha ujumbe kwamba akitoka mara moja aambiwe kwamba jamaa amepiga, kuna mambo muhimu sana anataka kuongea naye. Manalia na Treasure walivyo na roho mbaya, walienda huko nje wakachanganya baadhi ya masoda na kumletea jamaa, wakamdanganya kwamba ni dawa atumie. Alitumia lakini hakuna kilichobadilika. Mida ya jioni Dave alimfuata akamwambia kwamba ameongea na rafiki yake daktari, amesema kwamba huo ugonjwa ni hospitalini, inabidi apelekwe huko.
Devi alimchukua na kumpeleka, ila huko bana walichomsaidia ni kuilaza, haikuweza kufanya kazi tena. Hilo tatizo kiutaalamu linaitwa priapism. Kinachotokea ni kwamba damu zinaingia kwenye mishipa ya mzee Paulo, alafu zinashindwa kutoka. Zikibaki pale zinapelekea mzee Paulo kubaki amesimama. Ukienda hospitalini wanachokifanya ni kutoa zile damu kwenye ile mishipa ili mzee Paulo aweze kulala tena. Kuna hii siku bwana, Manali alikaa na mama yake. Mama yake akamwambia kwamba Manali ana nguvu ambazo hata yeye aliwahi kuwa nazo. Alianza kumweka wazi kwamba yeye ndo alisababisha kifo cha baba yake. Manali akashtuka, unamaanisha nini? Namaanisha kwamba baba yako alikuwa ananichiti. Akawa anabisha. Nikamwambia kwamba ukienda kunichiti tena na usirudi nyumbani. Alivyokwenda alichiti na alipata ajali akafa. Akamweka wazi kwamba ndio maana amekuwa mtu wa kwenda kanisani na kusali ili hiyo nguvu itoke ndani yake. Alichokuja kugundua ni kwamba hiyo nguvu ilihamia ndani ya Manalia. Manali akaanza kuunganisha baadhi ya matukio. Akayakumbuka hata yale maneno aliyomtamkia Lotana. Alipomuelezea mama yake, mama yake akamwambia kwamba yeye ndio sababu. Ndio maana hata aende wapi akatibiwe hatapona hadi wawe na ukaribu, waishi kama mke na mume. Baada ya siku bwana, mshikaji naye alipotoka hospitalini akagundua kuwa Paulo amelala ila hawezi kuamka. Akaja kufanya vurugu kwao na Manalia akisema kwamba lazima mchukue amuoe waishi naye. Ikiwa hawezi kufanya tendo la ndoa na yeye hata mkubali aolewe na mwanaume mwingine aende kuenjoy maisha ya ndoa. Yaani ilikuwa kama kasheshe, ugomvi wa hapa na pale, mama akaingilia mle ndani. Baadaye tunamuona Manalia na mama yake wakiwa wamekaa, mama yake akimpa ushauri. Yule binti akawa anakataa kwenda kwa jamaa. Ila kuna siku alikaa naye akamueleza kila kitu, akamuomba, akakubali kwenda. Siku hizi Manalia bwana hadi anasali, anaomba akimwombea Lotana, akimwombea apone. Akasema kwamba Mwenyezi Mungu akimsaidia mambo akamnyokea, hatafanya tena kazi ya kujiuza, atatulia na mume wake na hata chiti kamwe. Kipindi akiwa anaomba, Lotana akawa ametokea, akamsikiliza we, akapita zake na kwenda chumbani. Siku hizi Manali amegeuka na kuwa mke bora bwana. Amepika, anambembeleza mshikaji aende kula. Jamaa anajifanya kama hataki kula. Binti anaendelea kumbembeleza, ila mshikaji huku anatabasamu. Anaambia njoo ule chakula bwana. Chakula ni kitamu mume wangu. Njoo enjoy. Kwa nini unaniita mimi mume wako? Sasa wewe si mume wangu jamani. Hey baby. Ah, usiniite hayo majina bwana. Ah, jamani kwani wewe si mume wangu? Kwani nikuita baby ni makosa? Lotana alibembelezwa hadi akaenda mezani kula. Akaanza kulishwa. Mapenzi matamu. Kuna hii siku Lotana alimkuta Monali akiwa anafanya usafi. Akamwambia siku hizi bwana umekuwa kama hauko sawa. Hebu nieleze una shida gani? Maana mimi napenda unavonijali, unanipikia, unafanya usafi, unaniheshimu kama mume. Natamani kujua kinachokusibu. Manali akawa anasita kumwambia. Ni jamaa akamwambia ongea bwana, nipo hapa kukusikiliza. Mimi nakupenda ujue. Manali alianza kumsimulia maisha yake, jinsi gani baba yake alivyofariki, familia ya baba yake ikaja wakawapora mali zote eti kwa sababu hawana mtoto wa kiume. Akamsimulia jinsi gani watu walianza kulala naye ili waweze kumpa hata pesa ya kula, baadaye akajikuta anafanya ukahaba. Alifika mbali na kumweleza ukweli wa jinsi alipata mimba akajifungua hata mama yake bila kujua. Akapata mtoto na kumpeleka kwenye kituo cha watoto yatima. Jamaa alishangaa sana akamuuliza, niambie, mtoto wake alikuwa wa kiume wa kike? Lijamaa lilionekana kufurahi sana liliposikia kwamba alikuwa ni mtoto wa kiume. Lilimpa pole. Walipomaliza kuongea, Lotana akamwahidi kwamba atamsaidia kumtafuta kijana wake. Manali alifurahi sana, akapiga magoti mbele yake na kumkumbatia. Walivyokisiana, mzee Paulo huyo kainuka. Wote walishtuka. Lotana akasema, Manalia, hii ni nini? Unaisikia na wewe? Nasikia mzee Paulo kasimama. Manali alianza kupiga push up kia aina fulani hivi akiisikilizia. Aliinuka na kugeuka kama anamkalia hivi, akaisikilizia pia akasema, hey, mzee Paulo ameinuka bwana. Kuna hii siku bwana, Manali alikuwa anaendesha gari la mshikaji anatembea tembea. Hakutana na yule mama ambaye alimpa mtoto. Aisee alifurahi sana, akashuka akamkimbilia, wakasalimiana, wakabadilishana namba. Kilichomfurahisha ni kwamba yule mama alimwambia kwamba mtoto wake bado yupo. Baada ya siku tunamuona yule mtoto amemleta, hata bibi yake amekuja kusubiria mtoto. Litoto liyanki kabisa likaja likawakumbatia, wakasalimiana. Yule mama alifurahi sana. Bibi yake sasa ndo usiseme, alikuwa analikumbatia muda wote yani. Mama Grace alisema kwamba kila mara watu walipokuja kumwomba yule mtoto aende wakamlee, alisita kumtoa. Maana siku Manali anamleta pale kituoni, alilia kiasi kwamba Mama Grace aliona ni jinsi gani alikuwa anampenda mtoto wake, ila alikuwa anafanya vile sababu ya maisha. Hivyo aliamini kwamba ipo siku ile mama atarudi kumtafuta mtoto wake. Manali aliposikia vile, alipiga magoti mbele ya Mama Grace huku akishukuru sana.
Nisingeweza kumtoa. Ile siku ulivyolia niliamini kabisa ipo siku utarudi kumtafuta. Lianki lipo smart sana bwana, lilimfuata Lotana likampa high five likamkumbatia, si nimepata baba. David naye alilikokota bwana, akaniambia njoo msalimie anko hapa. Lotana alichukua fursa ile kumwambia Manali ya kwamba anatamani waanze upya, yaani awe mume naye mke, walee mtoto kwa pamoja. Manali akawa anakataa akisema wewe unanijua vizuri, mimi ni kahaba. Kasema mambo gani hayo? Mambo ya zamani, kwani mimi nilikuwa nani? Si nilikuwa nalala na wanawake kibao hapa na wewe umenibadilisha. Lotana alimtoa hofu akimwambia kwamba yaliyopita yamepita, akumbuke pia Maria Magdalena ndani ya Biblia. Aliendelea akikazia sana akisema kwamba anataka kuwa baba wewe mtoto amlee. David naye alimuunga mkono maana anatamani rafiki yake atulie. Manali alishukuru sana akasema, yeye Mwenyezi Mungu nitakusifu siku zote za maisha yangu. Baada ya kushukuru, Manali alimwambia Lotana kwamba amekubali kuolewa na yeye. Wote walifurahi wakipiga makofi, huku Manali na Lotana wakisimama kukumbatiana. Mama Grace pamoja na mamake Manali bila kumsahau David nao wakifurahia. Lile lilianki lilimfuata Lotana likamkumbatia tena. Manali naye akaona sibaki nyuma, akawafuata naye akawakumbatia. Na huu ndo mwisho wa movie yetu hii. Pia ndugu zangu nyote mnaonifuatilia, niwatakie kuja kupata marafiki wazuri kama David. Maana katika ulimwengu huu kupata rafiki kama David sio kitu rahisi. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikukumbushe kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Unayemtega sikio ni mimi Area Shadow ya Kamangira, the guy from East Africa. Bye.